Wa pamba eneo bunge la Teso Kaskazini wanafurahia mazao kabambe ya pamba, wakihusisha kuimarika kwa mazao yao na juhudi za serikali kuwapa mbegu za kisaki za pamba aina ya BT pamoja na mbolea ya ruzuku. Wakulima wa pamba wa chama cha ushirika cha Jairos eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wameanza kunufaika kwa mavuno maradufu baada ya miaka mingi ya kudorora kwa uzalishaji kufuatia juhudi za serikali kuifufua sekta ya pamba nchini. Wakulima hao wanahusisha mazao yao bora na mipango ya serikali ya kuwapa mbegu za bure za kisaki za pamba aina ya BT na uwepo wa mbolea ya bei nafuu kupitia mpango wa serikali kuu wa ruzuku ya mbolea.
Ukulima ya pamba imenisaidia hata kuelimisha watoto wangu. Kitu ya kwanza, pamba inamletea mtu pesa wakati ambayo iko mbaya sana.
Jairos saa hii nafikiria kwamba kama weather itakuwa mzuri, jina mvua tena ambayo itaendelea kunyesha mara kwa mara, ikiwa weather itakuwa mzuri, mimi nahakikisha kwamba Jairos alone tutapata 60,000 kilograms.
Mwaka wa 2019 Kenya iliidhinisha upanzi wa mbegu za kisaki za pamba baada ya takriban miongo miwili ya utafiti na kushawishiwa. Vilevile, hatua ya serikali ya kuongeza bei ya pamba kwa kilo kutoka shilingi 55 hadi shilingi 65 imewapa morali wakulima wengi kaunti ya Busia.
Kwanza nishukuru serikali kuongeza bei. Bei saa hii ni shilingi 65 kutoka shilingi 55. Na kisha wakulima wetu mlikuwa mkilia maneno ya bei. Na vile vile serikali imeongeza bei, tulete pamba kwa wingi kwa store yetu.
Kulingana na meneja wa chama cha ushirika cha Jairos Agri Emojong, pamba imekuwa mojawapo ya mazao wanayopanda wakazi wa Teso kwa madhumuni ya kujipatia riziki, bali uzalishaji wa pamba ulidorora katika maeneo kadhaa kutokana na bei ya juu ya mbegu za pamba na mapato ya chini waliopata wakulima wa pamba.
Tu serikali atuweke nguvu kwa kutuletea mbegu hii mzuri mzuri yenye naona ukiweka, ikianza kuweka mbegu inaweka vile inataka. Na kwa sasa yale ambayo tunataka serikali afanye ili kuangusha wale ambao hawana hiyo akili kwa kichwa yao, vile ametuongezea 65, wacha mwaka ingine atufurahishe aweke hata 80.
Wakulima hao wanaitaka serikali kuongeza bei ya pamba kwa kilo ili kuzima ushindani kutoka soko la taifa jirani la Uganda ambako pamba inanunuliwa kwa shilingi 70 za Kenya kwa kilo.
Na mwaka huu nahakikisha ya kwamba ikiwa mmoja ambaye atapatikana akipeleka pamba Uganda, unajua kwamba wakati ambao uliregister unaandika jina yako na ID yako na foni yako na pale ambayo unakaa. Ikiwa baada ya mauzo tutatuma ile record ambayo serikali society amenunua pamoja na wale wafika amenunua. Na ikipatikana wewe kama hujaleta pamba yako society, ni serikali ya Afrika na serikali ya national government watachukua hatua.
Wakulima wa pamba kaunti ya Busia wamesisitiza haja ya serikali kuzidi kuwafadhili mbegu za kisaki za pamba ambazo huwa na mazao zaidi ikilinganishwa na mbegu za kiasili za pamba. Na